Za ndani nakupeni.
Ah, okay. Kwa tusikilize hapa.
Nataka ni dili na viongozi. Unajua kuna wakati kuna mambo yanafundisha na yanafundisha, na football sote football ni mchezo wa wazi. Ndio maana mnaomba mashabiki waje viwanjani. Bi maana ni mchezo ambao wa kushiriki benchi la ufundi, viongozi, wachezaji pamoja na mashabiki. Ni kitu hichi kimoja. Aisha kusemaga ya Jurgen Klopp kwamba mshabiki ni ana 70% katika ushindi wa timu. 70 mshabiki. Yeah, zile. Maana kuna viwanja ukienda ni vigumu kutoka kwa sababu gani ya mashabiki wanatia ile ama. Sasa kuna mambo yanapotokea, wekeni wazi, msifanye janja janja kwa sababu mnakuta machanganyo mashabiki. Haiwezekani mtu mtongopee alikuwa na maradhi, kumbe mtu mmemsimamisha. Sio, umeelewa vizuri? Ndio nikasema mimi siji hapa, mimi siongopi.
Kaanzia mbali.
Naingia deep, nafuatilia mambo, naangalia, napata. Na mtu hata mimi mtu akinipa chanzo mtu Edo, sichukui kwa mtu mmoja. Yaani kama hukumu wa zinaa vile.
Una vyanzo vyako.
Unajua hukumu wa zinaa?
Ah ah.
Hukumu wa zinaa hatakia sio useme tu fulani ka Edo kananiliwa. Mpaka ushuhudie tena watu wanne sio mmoja. Na mshuhudie ngoma imeingia kweli yani. Ndio hukumu wa zinaa. Ndio mimi niko hivyo. Hadi nikipewa jambo Sheikh, sichukui tu kwa Mkule, kanipa Mkule. Nitachukua kwa Mkule, afu nasikia nenda kwa Edo, afu nenda kwa Jobu, nitaenda kwa Mkai, Nasiri naona sasa hili jambo
Asa ukuta kwa hao ulioenda wote chanzo chao kilianza kwa Mkule.
kwa Mkule haiwezekani.
Wanakupa story ile ile.
Kuna sehemu lazima utajua kidogo utapishana sana, au ukiona story inapishana sana, hii sio story nzuri. Mtu mnamsimamisha, lakini mnaombwa na msimamizi wake kumtunzia heshima yake. Ndio mnatunga jambo la, unajua kuna ile hapa kama mahakamani.
Nani huyo?
Unajua kuna ile jambo la mfano kwamba huyu mtu tukisema tumemsimamisha tutaambiwa tuliwaambia. Unakumbuka, unajua tuliwaambia sisi. Sasa hapa tufanyaje? Huyu mtu ameumia, ili kupunguza makali.
Naanza kuelewa.
Sio vizuri eh? Unajua ukisema bana huyu mtu bana ukikaa pale mbele tumemsimamisha kutokana na utovu wa nidhamu. Tuliwaambieni. Sio kuna baadhi ya wachambuzi walishakutabiri kwamba huyu mtu bana tuliwaambia, tuliwaambia. Sasa hapa hii neno tuliwaambia isiwepo, ameumia. Na matibabu kapewa.
Nani huyo?
Maka hiyo kuna vitu vingine tuliona kwa wengine wakishaumia wanatoka hapa, wanaondoka, tunaona anafanya matibabu, wanatembea na magongo.
Wapi?
Wanaweza kasafiri na timu.
Hivi
Kataka.
wewe bwana, mimi sitaki usichome. Unajua?
Ah, sasa hebu nani?
Edo ukimfungulia goli atalopoka.
Umemaliza.
Ukimfungulia goli tu atalopoka,
Umemaliza.
Huo mzuri.
Friji la Edo haligandishi,
mwache hivyo hivyo.
Tunaona wengine kweli hawa walikuwa wameumia.
inatosha hapo hapo alipofikia.
Kuna mmoja mimi nilisikia ameumia miezi mingi, nikasema huyu kaumia vipi mbona sioni? Lakini mwisho nikaona kabisa ana magongo, kapata matibabu. Sasa huyu mtu tunaambiwa kaumia na kapona nili yake apumzike. Sasa lakini bosi sione nataka kuchechemea, sione chochote, naona mtu bado anapiga story, anapiga makelele kama kawaida na bado yani anaonekana yupo. Kama leo imetangazwa, kesho yake mtu anaonekana yupo.
Yuko tizi.
Hii jambo vipi? Kumbe zanda utovu
Wa nidhamu.
ban.
Miezi miwili.
Nashukuru.
Wote walisema Morrison ataka nje miezi miwili.
Hizo mbili miezi au wiki.
Mimi nani? Wewe jamaa. Yaani yeye hii sehemu zingine hapo tuko Ulaya sasa hivi bala.
Medali. Hapa tunapepea kimataifa bana.
Sports Arena.